Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, awali ya yote ninapenda kukushukuru sana binafsi kwa niaba ya management ya TPRI kwa kuwa una majukumu mengi katika ofisi yako, lakini umeweza kutupa muda wako wa kuja kwenye kufungua mkutano maalum wa kuhamasisha kutokomeza gugu karoti mkoani Arusha unaofanyika hapa TPRI siku ya leo.
Lakini pia kwa sababu ya umuhimu wa gugu karoti, nikasema itakuwa ni busara kama mkuu wa mkoa nikitenga muda nikaja kushiriki kwenye kazi hii kubwa ya kuangamiza.
Mkuu wa Mkoa, kwa hapa TPRI tumeitikia jambo hili na kulibebea bango, tukijua kwamba kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ni kufikia uchumi wa kati, lakini uchumi wa kati kwa mazingira yenye gugu karoti itakuwa ngumu sana, kwa sababu tutapata madhara kwenye mazingira ya kulishia mifugo na hatutapata uzalishaji unaokidhi tija kwenye mifugo. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, gugu karoti linapunguza mazao ya kilimo ambayo ni malighafi muhimu sana kwenye viwanda.
Serikali yenu inayoongozwa na Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli inatambua umuhimu wa yote hayo katika kutokomeza gugu karoti ambalo limekuwa na athari kwa uchumi lakini pia na jamii yetu. Na sasa ni wakati mwafaka wa kuunganisha nia, maarifa na nguvu zetu katika kuangamiza gugu hili.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, gugu hili lina madhara mengi kwa afya ya binadamu, afya ya wanyama, kilimo na mazingira. Kwa maeneo ya mikoa jirani ya Kilimanjaro pia imeweza kuonekana kwamba gugu hili linaendelea kuenea kwa kasi baada ya kuonekana katika mkoa wa Arusha.
Nafikiri bado tuna kazi kubwa zaidi ya kuhakikisha jamii wanalifahamu jambo hili. Kwa tuna haja ya kutumia hizi local radios. Bahati mbaya hatuna local television, lakini kushirikisha pia na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba hii inakuwa ni ajenda ya kila Mwanarusha, lakini pia baadaye inakuwa ni ajenda ya kila Mtanzania.
Kwa hiyo TPRI imeanzisha mchakato huu wa kutokomeza gugu karoti ikishirikiana na mashirika mengine ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafika kwa nguvu zetu zote uchumi wa kati kwa kuhakikisha malighafi za viwanda zinapatikana.
Na hii nafikiri ni moja ya malengo ya msingi kabisa na lazima tuyatilie maanani, kwa sababu nyinyi mtakwenda watafiti, mtafanya utafiti, mtamaliza, mtabaki TPRI, wengine watakwenda kwenye NGO zao, labda hata wengine watasafiri, lakini yale magugu karoti yatakuwepo katika ardhi husika, na ziko serikali za ngazi husika kama ngazi za vijiji na ngazi nyingine. Tukizipatia uelewa wa kutosha, tukizishirikisha katika michakato yote, wakifahamu madhara yaliyopo, nataka niwaamini kwamba watachukua precautions za uhakika, na mwisho wa siku changamoto itabaki kuwa ni historia katika eneo letu.